Okay, tunataka tuseme ile mambo ya abduction, wale vijana waliachiliwa, hiyo ni sawa, lakini hiyo ikuwe mara ya mwisho. Kama sisi vijana, mimi juzi niliambia wananchi wetu wa Mumias East constituency ya kwamba wakati nilitafuta kura ubunge nilikuwa kijana mdogo, akijua kijana Gen Z, kijana boy boy, na pale nilikaa pale nikasema uongozi ambayo ilikuwa inaendelea haikuwa uongozi mzuri. Ndio mimi nikasema kama kijana there was a gap and lazima mimi nikuwe elected ndio nilainishe maneno, turudishe Mumias ifanye kazi jinsi inafanya kazi leo hii. Ndio mimi nataka nisimame hapa nikisema wale vijana nikiulizwa akina Atwoli, wakina ule mwenye anaita akina Ichung'wah na akina Waluke na wale ambao waliongea matope pale pale Bungoma, nataka niwaulize kwanza, wewe Atwoli, nataka nikwambie ya kwamba wewe hauna heshima, lazima ujiheshimu. Na wewe kama unajiita elder, tunakuheshimu, lakini pia lazima uheshimu umri wako, kwa sababu huwezi sema ya kwamba there is no abduction when there is abduction. Wewe hujai tetea ule mfanyakazi. Saa hii payslip ya mfanyakazi imefinywa, watu wameweka pale sijui NSSF. NSSF ukichelewa kidogo, kama wewe ni employer wanakupiga double penalties, na wewe pale umenyamaza pale mnakula pesa ya NSSF. Sijaisikia pesa ya NSSF imesaidia nani kwa maisha yake after mtu ameretire pale afike miaka 60, na bado unaongelea pale. Saa hii tunaongelea mambo yetu ya matibabu, wafanyakazi ambao walikuwa kwa NHIF saa hii wanateseka. Mmetuletea mambo ya SHA na hii SHA yao hiyo haifanyi kazi, si ndio? Na wametuletea hata askari walikuwa wanatumia NHIF kupata matibabu. Saa hii wameletea sijui kitu kingine inaitwa mekali ama mekali makali ama sijui nini hiyo, ati sasa hiyo ndio inawatibu. Sasa mbona kama nyinyi mnaamini ya kwamba SHA ni mzuri, mbona askari asitumie hiyo SHA? It means that hiyo SHA imekuja pale kukandamiza watu wetu, kukula pesa na kubenefit wale watu ambao wanajua insurance companies ambazo they are there. Mimi nataka niulize ya kwamba hii mambo yetu ya SHA isipofanya in the next 3 months tutakuwa na vuguvugu la kurecall hiyo SHA ili ya kwamba NHIF irudishe pale, kwa sababu NHIF haikuwa imekuuma mtu ama ilikuwa imechuna mtu, ati ndio inakusema ati imekuchuna wewe lazima utoe pale, na hiyo ndio tunakataa. Tumepatiana 3 months. Kama SHA haitakuwa inafanya kazi, tutakuwa tunafanya maandamano, maandamano ya kusema, alafu vijana waanze kusema tena mwanze kuabduct pale. Hiyo tumekataa. Ndio wakati tulikuwa tunakuja katika uongozi, uli slash at austerity measures, na ile austerity measures ati za ku cut off parastatals na institutions za government, ku slash the budget by 30%. Leo juzi nimekuwa pale katika Kalro, nimekuwa kule katika Bukura Institute, institutions zimesimama, the operations cannot continue yet, na nyinyi mmeongeza taxes katika Wakenya. Mimi nataka nikiuliza hapa, nataka kuuliza hizo taxes ambazo mmeongeza na ile slashes ambazo mmeweka at austerity, pesa hii yote inaenda wapi? Hiyo ndio maneno ambayo nataka naulize leo nikiwa hapa, na tunasema ya kwamba there must be accountability and transparency in running the affairs of this nation. Na kama sisi vijana tutasimama imara, hatutakubali mtupeleke hiyo njia ambayo mnataka kutupeleka sisi kama vijana ambao ni viongozi katika nchi yetu ya Kenya. Akona kwa kita karibu tanga mtandao.